Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MWK TV ambao unaendelea kutufuatilia kupitia mtandao wa YouTube. Mimi ni mtangazaji wako Lady Sapna La Martine. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mambo moto moto kama hivi. Tunakwambia kila siku utazidi kupata matukio mapya kupitia hapa hapa TV yako ambayo unaifuatilia kupitia mtandao wa YouTube. Turuke moja kwa moja huko Tanzania, anakwambia huko Bongo katika jiji la Dar es Salaam. Twende tumzungumzie huyu kijana ambaye sasa hivi ni wa moto sana, nyota yake inang'aa kinyama, huku akiendelea kuachia mangoma hadi siku hadi siku, mahiti kila kukicha. Si mwingine hapa anakwenda kumzungumzia Marioo ambaye sasa hivi ni baba wa mtoto mmoja, ila hajafunga ndoa, amezaa tu jamani. Mwanakaka huyu amezaa na mwanamke aiza mwanadada ambaye anaitwa Paula, mtoto wa Kajala Frida na Majani ambaye ni DJ kipindi hicho. Ila mpenzi mtazamaji, kuna mambo ambayo yanazidi kujitokeza siku hadi siku. Ukiendelea kufuatilia mambo ya wasanii utakuja kujiuliza hii kitu gani. Wamoja wanakuwa wanasema mambo yanakuwa yanatokea mengi kwa sababu inakuwa ni kiki, wengine wanasema hapana, ni ukweli, ndio maisha yao halisi. Yani mambo yanazidi kuwa mengi sana. Ila leo nitakwenda kukuambia ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya watu hawa wawili, Paula na Marioo, ambao ni wapenzi, aiza bibi na bwana, tuseme hivyo. Mimi siwezi nikasema mke na mume kwa sababu sijaona ndoa. Kwa sababu mimi najua watu kuitwa mke na mume ni mpaka pale ambapo mtapofunga ndoa ndo watu wanaitwa mke na mume. Ila hawa ni wazazi wawili ambao za ndani kabisa zinasema kwamba wanaishi fasi moja, yani wanaishi nyumba moja pasina ndoa, ila wanaishi sehemu moja. So unajua tena watu mkipendana mshazaa, mnaweza mkachukuana mkalea mtoto wenu huku mkiendelea kuendeleza mipango ya ndoa na mambo mengine yakaendelea huko mbele ya safari. Na za ndani zinasema kwamba huenda mwakani aidha mwezi wa 12 Marioo atakwenda kufunga ndoa na Paula, swala ambalo mpaka sasa hivi hatujajua kama ni kweli aidha hapana, ila tuendelee kufanya uchunguzi tujihakikishie wenyewe. Mpenzi mtazamaji, leo nakuja kukupa habari kutoka kwa Marioo ambazo amekwenda kuchapisha kupitia mtandao wa Instagram. Marioo aliandika hivi: tangazo jamani, tangazo. Unajua tangazo, mtu akiandika tangazo ina maana anakwenda kutangazia umma kuhusu kitu ambacho yeye anataka kukitangaza. Akasema hivi, hapa nanukuu alichokiandika: kipindi mpenzi wangu ana ujauzito walitokea wajuaji wengi na kumshawishi atoe ile mimba, kwa sababu pengine mimi nisingemfaa tena. Wengi ni hawa hawa watu maarufu mnawajua. Nashukuru mpenzi wangu hakuweza kufanya hivyo, na mimi nikapuzia, yakaisha, maisha yakaendelea. Sasa hii ndio busara yangu ya mwisho kwa wadada na wakaka wa mjini, watu maarufu na wanasiasa, machawa na makuwadi. Naenda kuwa na tabia ya kuwaanika hadharani wote ambao mna tabia za kimalaya. Kila siku mnang'ang'ania kutaka kumuunganisha au kujaribu kumtongoza mke wangu mtarajiwa. Nitawaumbua wote bila kujali stata zenu, chati zenu ninazo, na kila siku anawarudishia. Msione anacheka na nyie, yaone wazee mazima ovyo, na wote mliokuwa mnampa ushauri wa kipumbafu baada ya posti yangu ya jana, wote kawarudisha. Yani kimsingi wote mpo kama mlivyozaliwa. Mpenzi mtazamaji wa MWK TV, ukiangalia posti hii ya Marioo kuna mambo mengi sana ambayo yako ndani ambayo mimi na wewe tunapaswa kujiuliza. Vipi? Marioo anazungumzia kwamba watu ambao wanataka kumtoa Paula kwake wanamtaka kimapenzi, aidha wanampa connections. Unajua zile unasikia bwana, nitakupa connection ya mtu fulani tajiri au mambo mengine kama hivyo. Anasema ni wafanya siasa, machawa, makuadi. Tukisema makuadi ni wale watu ambao wanachezeanaga madili ya kupata wapenzi, na pia anasema ni watu maarufu. Jamani, tukizungumzia machawa, ni machawa gani ambao wanaweza kumfanya kitu kama hicho? Kwa sababu tukiangalia Tanzania pale machawa wanajulikana. Kuna wale watu ambao kabisa ukitaja top 3 ya machawa huwezi kuacha. Utakiona kina Mwijaku, kuna kina Baba Levo, kina Doto Magari na wengine kadhalika. Jamani, ni wengi, kwa sababu tukiwataja tutamaliza. Lakini kuna wale ambao wanafahamika ambao nimewataja. Je, katika hao ambao nimetaja kuna mmoja ambaye anaweza kuwa anafanya hivyo? Mimi na wewe hatujui. Kazungumzia pia watu maarufu. Tukizungumzia tu maarufu wasanii, tunajua kweli kwamba Rayvanny aliwahi kutoka na Paula, na za ndani kabisa zikasemekana kwamba Harmonize aliwahi kumtaka kimapenzi. Sasa tunajiuliza katika watu maarufu ambao wanaweza kuwa wanafanya unyama huo aidha vitu kama hivyo kwa Paula, anaweza kuwa Rayvanny kaamua kutaka kuvuruga vuruga vitu aweze kupata nafasi tena, au aone tu jamaa anapokonywa tonge. Mimi na wewe hatujui, lakini ni vitu ambavyo tunatakiwa kujiuliza baada ya yeye kusema kwamba kuna machawa ambao wanataka kufanya hivyo, aidha watu maarufu. Wanasiasa ndio sitaki kuwataja jamani, lakini nimetoa tu mtazamo katika hao watu ambao nimewataja hapo. Sisi tutazidi kuendelea kufuatilia tujue hii kitu iko vipi na hii inakuwaje, na je, ni sheria kuvujisha chati za watu ambao walikuwa wanaandikiana na mtu private afu ukazitoa hadharani, sheria hiyo ipo au ikoje? Tutazidi kufuatilia tujue ni kitu gani kinaendelea. Na hapa mwisho kabisa akasema kuna watu walikuwa na mshauri Paula tofauti kutokana na posti zake za jana, kwa sababu jana kuna posti aliachia akiwa na mwanamke. Mwanamke huyo alionekana kwenye video ambayo ameachia leo. Mwanamke huyo katika pozi ambayo walikuwa wamejiachia, Marioo akaposti akisema kwamba Paula hakufurahishwa na picha zile, aidha Paula hakufurahishwa na mapozi yale ya kwenye ile video, hivyo akalazimika kukasirika na kusema kama itawezekana zifutwe kabisa. Kwa hiyo Marioo akaja hewani na kuomba mashabiki wamuombee kwa Paula aweze kusamehewa picha hizo, aidha video hiyo iweze kuachiwa, kitu ambacho watu walisema labda ni kiki ya kuachia hiyo video. Kila mtu alisema mambo mengi sana. Kwa ukiangalia kwenye hii posti chini amesema kwamba watu ambao walijaribu kutaka kuja kumpa ushauri tofauti Paula baada ya zile posti za ile picha, wote Paula aliwashutilia mbali huko, aliwarudisha, aliupotezea ushauri wao. Kumbe nini, mpenzi mtazamaji wa MWK TV, sisi tuendelea kutazama mtanange huu utaishia wapi, kwa sababu inaonekana hapa kuna penzi zito, penzi la moto moto. Wote wanamtongozaga Paula, ina maana Paula huwa anamuonesha mwamba message zote. Aidha Marioo anajua password ya Paula, ambapo anakuwa Paula akiweka simu chini mwamba anachukua na kagua, hatujui hii kitu iko vipi. Aidha Paula anamuonyeshaga Marioo message ambazo anaandikiwa na watu, aidha Marioo ana password ya simu ya Paula kiasi kwamba anafikia hatua ya kukagua na kujua nani anamtongoza, nani anamshauri, nani anafanya nini. Mpenzi mtazamaji wa MWK TV, endelea kutufuatilia, tutazidi kuletea hii habari itaishia wapi. Je, Marioo atavujisha chati hizo, aidha itakuwaje? Na wewe hapo ulipo ambaye unanitazama, vipi? Ukitongozwa unamuonyeshaga mpenzi wako message zako au mpenzi wako na password yako? Hebu waweza kutuambia hapo kwenye comment, mpenzi mtazamaji. Mimi ni Lady Sapna Lamartine.
Kweli kweli kweli.